I'm sure hawawezi kuongea kwa maana napitia hiki hiki hiki, hawawezi kuongea.
Mm.
Ndio maana wengi wanapata matatizo ya moyo wanakufa, wengine wanapata tu vidonda vya tumbo, wengine yani vitu ni vingi wanapitia.
Mm. Mshikaji wako na Joel Lwaga tunaona ni mkubwa sana.
Mm.
Amekuwa ni mshikaji wako na mmesimamiana kwenye vitu vingi sana, hadi kwenye harusi ulimsimamia nakumbuka, sio?
Yeah.
Yeah. Tell us, mlikutana wapi, ilikuwaje, mlianzia wapi?
Joel bwana. Okay. Wakati Glorious imegawanyika, kulikuwa na Glorious mbili.
Mm.
Kulikuwa na Glorious Celebration na GWT.
Mm.
Mm.
Glorious Worship Team.
Yeah.
Sasa Joel alikuwa Glorious Celebration, mimi nilikuwa GWT.
Mm.
Sasa wakati huo tayari kuna hapo kulikuwa na kavita fulani kanaendelea hapo.
Mm.
Kwamba wale wanaambiwa wale hawana wale hamna kitu, yani wale na unajua.
Mm.
Sasa Joel hapo tayari ameshapangwa na kuhusiana sisi, lakini Joel sasa naye target yake ni mimi.
Mm.
Mm.
Siku ya siku bwana tukakutana kwenye Friends.
Mm. Friends on Friday.
Friends on Friday, yeah.
Ilikuwa inaendelea na kina Samsasari.
Yes. Wamealikwa wao, nimealikwa na wamealikwa Glorious Celebration na GWT tumealikwa.
Na JWT. Yeah.
Sasa ile nafika ile ndio sound check nini? Niko nje naingia. Nasikia mtu ana test mic huko ndani anaimba vibaya mno.
Mm.
Nikauliza wewe jamani nani huyo?
Eh.
Nao ambao niko nao hawamjui.
Eh.
Okay.
Kusema leo. Fika pale kiingia ndani jamaa ana test mic anaimba noma. Alafu wao ndo walianza kuimba.
Mm.
Alikamua aliimba jamaa.
Mm.
Mm.
Sasa mimi nilivyomuona nikamwangalia akisema hamna shida. Wakamaliza tukapanda sisi tukaimba.
Eh.
Baadaye nikamkuta amesimama nyuma kabisa hivi.
Mm.
Alikuwa amesimama tu, nikamfuata nikamwambia kaka vipi?
Mm.
Uko salama? Nikamsalimia pale. Nikamwambia mwanangu da napenda unavyoimba, unaimba vizuri kinoma.
Mm.
Mm.
Unaimba sana. Sasa yule alikuwa kwanza alikuwa amekaa amekasirika, ni kama mtu amekasirika fulani, alafu alikuwa
Mm.
Mm.
anijibu ile vipi shwari. Anajua.
Jitu.
Na nyie mlivyopanda ulikamua.
Tulikamua ila Joel aliimba. Yaani tulikamua ila Joel aliimba.
Mwenetu alivunja wewe.
Alikamua. Kwa sasa yeye Joel akashangazwa na ile kitu niliyomfuata nayo.
Eh. Yeah.
Yes.
Kwa upendo na ku appreciate anachokifanya.
Mm.
Akaona huyu jamaa vipi?
Ananichora
Au anachora, anakuja kunichora.
Eh.
Nikamwambia mwanangu naimba poa, alafu pale pale nikamwambia mwanangu naomba namba yako, lakini pia nina event yangu.
Eh.
Nataka tuimbe wimbo mmoja kwenye event yangu. Nilikuwa nafanya VCT event fulani hivi. Nilikuwa nazindua kama sikosei albamu yangu ya kwanza kama sikosei.
Mm. Yeah, sure.
Akashangaa kweli bwana.
Mm.
Nikamwalika akaja akaanza kuja mazoezi. Mazoezi yangu sasa.
Mwenetu akasnitch sasa kule.
Sasa alikuja mazoezi yangu mpaka akahama. Akahamia GWT.
Ah.
Imagine,
Yeah, actually next album nilimuona alikuwa mbele
Yes.
Yeah.
kwenye cover ile.
Akahamia GWT kabisa. Kwa hiyo tukawa familia, marafiki, ndio urafiki na Joel ulianzia hapo.
Yeah.
Mimi sasa nikawa naenda kwao, akakaa kwangu, nikakaa kwao miaka miwili.
Wow.
Nilikosa kodi ya nyumba nikakaa kwao miaka miwili kwa wazazi wake. Yeye wakati huo yuko chuo, anafika tu likizo, anarudi chuo Mbeya,
Hapa mjini hapa. Mm.
Mbeya.
mimi ananiacha kwao.
Oh.
Hapa hapa da.
Wow.
Unaona, baadaye baada ya miaka miwili nikahamia kwangu Mabibo.
Mm.
Akawa naye akahamia kwangu. Yaani kwa tulikuwa tunaishi hivyo, yani ni
Mm.
Yeah.
Yeah.
urafiki wa hivyo, ni ule urafiki ambao ulikuwa mzuri sana. Sema kuna kastori moja kanachekesha sana.
Mm.
Hii story akisikia Joel popote alipo atacheka sana.
Mm. Mm.
Joel ndio rafiki ambaye mimi nishakuwa na rafiki. Joel ndio rafiki ambaye nilikuwa nikinunua chakula, nanunua vyakula hivi viwili hata kama yeye hayupo.
Yeah. Mm. Hey.
Ha?
Hata kama yeye hayupo.
Okay.
Najua anahitaji chakula.
Yes.
Kwa hiyo nachukua vyakula viwili. Akija na kikuta chakula.
Wow.
Yeye akiwa mahali anakuwa anachukua vyakula viwili.
Mm.
Anajua po atakuwa ajala.
Mm.
Kwa hivi tu, yani urafiki wa hivyo. Siku moja bwana.
Mm.
Sijui alikuwa ndo anataka kuingia kwenye mahusiano ndugu yangu yule.
Mm. Eh.
Umeona?
Yes.
Si tuko mahali. Unaona? Tuko wengi.
Eh. Eh.
Unaona? Mimi nikajua tu Joel anachukua chakula.
Eh.
Kweli. Na nikamwona amechukua vyakula viwili.
Eh.
Nikajua kanichukulia.
Eh.
Naenda kwenye gari tu nikamwambia mwanangu, kumbe kamchukulia mtu mwingine.
Nah.
Kamchukulia mdada.
Yeah.
Ile siku niliumia kinyama. Unajua ni ule rafiki wa Daudi na Jonathan ndio ulikuwa ndio rafiki wetu ulivyokuwa wakati ule mimi na Joel.
Na Jonathan. Yeah, sure. Ndo kagundua kwamba tumekuwa.
Ile siku niliumia kinyama. Nikaiacha, nikaumia nikatulia. Lakini nilimwambia kama mwanangu nime mind. Nikamwambia mwanangu umemchukulia chakula mdada. Kweli. Akaambia mwanangu nisamee. Hiyo story namkumbushaka sana Joel. Nikamwambia nakumbuka hii story. But ukweli hizo ndo moment ambazo mimi nazikumbukaga sana nazikumbukaga sana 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 Joel. Hizo moment zilitujenga sana. Na tamani zingekuwa hivyo siku zote, lakini
Jenga sana.
Yeah.
maisha nayo
Yeah.
Yanasonga.
yanaendelea mbele.
Yeah.
Tunakuwa.
Mtu anakuwa na familia, mtu anakuwa na vitu vyake vingine.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ya kwa ndo kuna wimbo moja niliimbaga niseme hivi: wengi wananijua kama shujaa na wanatamani kuwa kama mimi, ila hawajui nina mwiba na neema ya Mungu ndo inanitosha.
Yeah.
Sasa naishi kwa neema yako tu, kaniumba kwa mfano wake tu. So wengi wanatamani kuwa kama Zoravo, kama Joel, kama mimi, kama Bella, kama, lakini bila kujua, hawajui yule mtu pale analiaga na nini nyumbani kwake, au amepitia nini hadi kufika pale alikofika. Alafu bado anapigwa mawe, inazidi kumuumiza zaidi. Alafu wanaompiga mawe watakiwa ndo wamsupport. Najua sisi jamii yetu ni jamii ya kanisani, na jamii sasa ambayo ipo kanisani ikikupiga nayo inakuumiza zaidi, inakutoa.
Anakuvunja.
Ni kama simba mwenye kidonda anapohitaji msaada, anapokuja kwako, yani wewe baada ya kumpa msaada, kwa sababu unaona ni simba, unachukua jiwe, lakini anahitaji msaada, anakuja anapozidi kukufuata ndo kadri unavyozidi kumpiga mawe.
Yeah. Unamjeruhi tena.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu kuelewa watu wanavyovipitia na kuwaombea. Hawawezi kuvisema, yani mimi I'm sure hawawezi kuongea kwamba napitia hiki hiki hiki, hawawezi kuongea. Ndio maana wengi wanapata matatizo ya moyo wanakufa, wengine wanapata tu vidonda vya tumbo, wengine yani vitu ni vingi wanapitia.
Kwa hiyo unawaambia nini ndugu watu wa kanisani, wachungaji?
Okay.
Yeah.
Kikubwa mimi nachoona ni kwanza ni kuwaombea kama hivyo, lakini pia kukaa nao watu ni vizuri, kukaa nao kila baada ya muda fulani.
Zoravo ameaddress issue ya wazee. Akasema piga garagaza hawa wazee tunawahitaji.
Tunawahitaji, yes.
Kwa namna gani hao?
Tunahitaji kwenye vitu vingi sana. Anasema ile kuna ule msemo anasema wewe unaweza kaona bado ukiwa umesimama, lakini mzee anaweza kuona kule akiwa amekaa. Si ndio?
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa lazima umheshimu mtu anaweza kuona mbali akiwa amekaa.
Sasa mnawaheshimu wakiwaita?
Sasa hapo ndio kwenye shida. Sisi tunaamini kwamba tunajua vitu vingi kuliko wao. Umeona? Kwa kwenye kujua vitu vingi ndo inakuwa hatuijui njia. Unaona, kuna kitu aliongea Pastor Fred siku moja.
Fred Msungu.
Alisema kuna yale matingatinga yale ambayo yamechongaga njia, yani yale magari fulani hivi yameshachonga njia nini, lami imetokea. Sisi ni ma V8 tu.
Yeah.
Sisi ni watu wa speed, tunapewa vijiti tukimbie kwa speed fulani. Sasa tukipewa vijiti haimaanishi sisi ni bora kuliko wale ambao wametupa vijiti. Wale walianzisha kitu, walichonga kitu, wanaijua njia. Sasa oya, wewe shika, kimbiza, njia iko vizuri. Alafu kutengeneza njia haimaanishi kwamba hao waliotengeneza, unajua haimaanishi kwamba waliotengeneza sisi tulikuwa nyuma yao. Yaani si niwekeje? Yaani haimaanishi kwamba yani wao washaitengeneza njia ipo. Issue ni sisi sasa kuchukua kijiti tukiwa na nia ile ile ya wazee, lakini kwa wakati wetu, na tukimbie kwa spidi zaidi, kwa sababu sisi ni vijana, wale ni wazee.
Yes.
Wale wazee unajua nguvu tayari zimeshapungua kweli na vitu kama hivyo, lakini sisi tayari, unajua Biblia inasema nimeandikia vijana kwa kuwa mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu na mnamshinda yule adui. Maana yake nguvu ipo ya kufanya vitu kwa nguvu. Kwa hiyo sasa shida ni kwamba je, kwa nguvu tulizo nazo tutafanya vitu kwa nia ya Kristo Ama tutafanya vitu kwa nguvu, tutafanya vitu kwa nguvu, yani kwa nguvu tulizo nazo, lakini kwa nia nyingine. Tukifanya kwa nia nyingine tutakuwa na spidi ya kuharibu generation inayokuja.
Yeah.